To everyone outside there working very hard to better the situation of his or her family, may you see the fruit of your hard work, provided what you are doing is not causing harm to others. Welcome back to B Auto Space. Hii ni channel ya mkulima mdogo by the way. So today we are working with a budget between 170,000 Kenyan shillings to 3.6 million Kenyan shillings. So kama unatafuta gari na uko na hiyo budget, kindly stay around. So number one, we've got Toyota Corolla Fielder, KBV number plate. This car was manufactured in the year 2006 and it is silver in color. Inakuja na alloy rims you can see over there. Pia inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Come with me so that you can see what the interior looks like. I like how the current owner has maintained this car. Look at the interior, looking pretty clean, right? Imagine gari ya 206 na bado inakaa safi hivi. Angalia, gari ni safi. Pia inakuja na infotainment system na ni Android. Haya, acha tukae hapa hivi tuone venye iko. Odometer ndio hiyo inakaa hivyo, your clock, your massive infotainment system pia ndio hiyo. Gear knob iko hapa, inakaa fiti sana. And then kila kitu iko sawa kwa hii gari. Now with a budget of 700,000. By the way, hizi gari zinatoka 750, 720, 730. Now, B Auto Space tunakuletea hii na 700,000. And that 700,000 Kenyan shillings ni negotiable. Now, kitu cha muhimu inakuwaga ukuje uone gari. Ukishaona gari venye unaiona hapa saa hii, unajua unaona tu video. So ukuje field uone gari, ukishaona gari tuingie kwa barabara. Ekelea mafuta tu kidogo, and then kwa wale ambao wamekuja wanajua unanunua mafuta kidogo, and then from there unaenda road test. So wakati unafanya road test ndio utajua condition ya gari mechanically. Hapo ndo utajua condition ya engine, gearbox, suspension na kila kitu kwa gari, braking system and everything. Sawa. So ni kitu cha muhimu sana ukuje tuende road test. Sawa. After that you'll make your informed decision. So next tuko na gari ya mheshimiwa by the way. Tuko hapa na Toyota Land Cruiser Prado TX. Hii inakuja na 2.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Angalia hiyo gari. Gari ni accident free, alafu body iko intact. Angalia tu venye gari inakaa. Inakuja na reverse camera, ndio hiyo mnaweza ona hapo nyuma, and then exhaust ni zile double, right? Now acha tuwaonyeshe huku side ya mbele venye inakaa. Angalia. So kama uko na around 3.1 million, right? You have 3.1 million and you're looking for something that will give you luxury, something that will give you good performance, kuja uchukue hii gari. Gari ni ya mheshimiwa by the way. Unaona hapo hivyo iko na zile two lights. Sawa. Pia ukiangalia vizuri inakuja na parking sensors all round, huko nyuma na huku side ya mbele. Alafu inakuja na hiyo chrome finishing hapo hivyo. Grill ndio hiyo iko hapo. Wakati watu wako wana kuprotect, wanasimama hapo gari ikimove. Now let me show the interior. Look at the interior. Of course ni leather and very neat. What I like with it also is that it comes with a massive infotainment system. Angalia hiyo system iko chonjo kabisa. Alafu pia iko fully loaded with a very heavy music. So kama we ni ma youth man, right? We ni youth na maybe pesa yako imefika 3.1 million na unataka tu heshima zako bila kusumbuana na mtu, kuja uchukue huu mnyama uende utumie. Gari iko hivyo, iko chonjo kabisa. You can see the interior looks pretty clean. Haya, kama we ni mheshimiwa or you are an aspirant, be it MCA, be it MP, in every category, kuja uchukue hii gari uende utumie, right? It will serve you well. Besides that, kama we ni mtu mwenye anataka tu gari yake ya heshima, right? Kuja uchukue huu mnyama uende utumie. Haya, acha tuangalie na hii side ingine venye gari inakaa. Alafu ukiangalia hapo chini, angalia hizo floor mats ziko chonjo kabisa, very neat. Alafu gari ni push to start, booster yako ndio hiyo. So that one is an indication that hii gari inakuja na ngoma mbaya sana. Acha tufungue bonnet tuone under the hood Kuna nini? Someone talked about mileage. Mileage ya hii gari iko 178,000 kilometers. Yeah. So kama unakuja kuichukua ujue mileage inachezea hapo 178. Under the hood, this is what we get: 2.8 liter petrol, right? Iko chonjo kabisa, very well maintained. So with a budget of 3.1, kuja uchukue hiyo gari. We've got two of them. So ile ni ya 2008 na hii ni ya 2015. Bado ni Toyota Land Cruiser Prado TX. Ndio hiyo, angalia. Sasa ile ni silver, hii ni black. KDE number plate, inakuja na 2.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Angalia hiyo gari. Ni heshima tu, heshima tu watu watakupatia kwa kijiji ukiingia na hii gari. Lakini usiwe na pressure, right? Heshima itakuja yenyewe. But ukiwa na hii, people will have to respect you, my guy. Yeah. Gari ni accident free, engine yake iko sawa kabisa, gearbox iko sawa kabisa, suspension, kila kitu kwa gari iko chonjo. With a budget of, this car is locked, so I'm not going to oh, beautiful, it is open. Let me show the interior. Black leather seats. Alafu gari ni 7 seater, by the way. Ile ingine ilikuwa 5 seater, but hii ni 7 seater. You can see we have 2 seats at the back, 3 seats at the middle and 2 seats in front. Now, the good thing with this one is that it comes with a panoramic sunroof. Sawa. Sorry for the disruption. A client was doing an inquiry. That is very important anyway. But let's proceed. So, hii gari ukiwa na 3.6 million, kuja tuongee biashara. 3.6 million negotiable, kuja nikupatie hii gari uende utumie. Sawa. Yeah, so kama if you know you are a friend maybe to a mheshimiwa and maybe he's looking for something that he can use for campaigning, ama wewe mwenyewe unataka gari kama hii Toyota Prado Land Cruiser, kuja uchukue hii gari uende utumie. Gari iko chonjo kabisa, pepa zake ziko, that is the logbook, it's available and it is ready for transfer. If you come with 3.6 million, tutaongea kiasi and then wewe kazi yako itakuwa tu ya kuondoka na gari. That's all. So acha tufungue hapa hivi tuone engine area inakaa namna gani. Nasumbua kiasi but let's hope tutaifungua. Good. Tumeifungua and you can see the engine iko chonjo kabisa. Kila kitu kwa gari iko sawa. There is something that I failed to mention from the start. All these cars that we are showing you, except some of them that we are going to show you ahead, all of them can be financed. And when I say can be financed, this is what I mean. You come with a deposit of at least 50% and then the rest tutakupatia watu wa sacco ama financial industry ama tuseme financial institution, and then they will finance you. Now turudi kwa wakulima wadogo. Tuko hapa hivi na Toyota Probox KBQ number plate, a 2006 year of make, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. These are some of the cars that you have been requesting, guys. So that is why leo tumeamua tulete moja. We have quite a number of them going on offer, so if you are interested, just give us a call. And also something that we have failed to mention since we started doing the video ni kwamba photos za hizi magari zote tutapost pale Facebook page B Auto Space. You can go and access them through that page. Now, interior inakaa hivi by the way. Mwenyewe amefanya what we call upholstery. You can see the seats have been modified a bit. Kuna seat cover zimewekwa hapo hivyo zinakaa fiti sana. So with a budget of only 490, kuja uchukue hii Probox uende utumie. With 490 you are good to go on this unit. Yeah. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 290. The rest will be financed. So boot yake inakaa hivyo na spare wheel pia ndio hiyo. Sawa. I like Probox because of one thing. It comes with a massive boot space. And that means kama we ni mtu wa biashara, unaweza tumia hii gari kubeba mzigo. Yeah.
So kuja tuangalie huku mbele. Sijui kama tunaweza fungua under the hood. I'm not sure. Now next, najua mmengoja sana ile ya 170,000 Kenyan shillings. Kuna hapa hivi KAT Nissan B14. Hii gari kuja na 170,000 Kenyan shillings fixed. Hapo hatutaongea kitu yoyote. Kuja na 170,000 Kenyan shillings, tuandikiane agreement, tufanye transfer ya gari, uende na gari nyumbani. Angalia hiyo gari. Imagine with 170 surely, na ni automatic. Alafu inakuja na 1500 cc. Guys, you shouldn't be waiting for anything on such kind of units. Hii ukisikia tu hivi unafaa ukuje immediately uchukue uende utumie. 170,000 Kenyan shillings fixed. Hapo hatutaongea. So usiseme kwamba uko na 120 ama uko na 150, cause that offer will not be accepted. So with 120, this is what you can get in Nairobi. Yeah, so give us a call if you are interested. Aya, so leo pia acha tuzungumze na watu wa familia kidogo. Hapa hivi tuko na Toyota Wish KCB number plate. It's a 2008 model, white in color. You can see the car looks pretty clean. The body is intact, no crack, no dent, nothing. KCB, na tena inakuja na the reflective number plate or the new number plate. Hii gari iko chonjo kabisa na ni buy and drive, well maintained with a ready logbook for transfer. Now this is what I want you guys to do. If you are interested, give me a call. It's only going for 720,000 Kenyan shillings. Na kumbuka hiyo bei bado ni negotiable. So ukikuja tutaongea, right? Yeah, we'll have a discussion kidogo. Tupatie ofa yako. Tukiona ofa yako iko reasonable, tutakupatia gari. Lakini kama I match what we are expecting, tutakutafutia gari ingine yenye ina match bei yako, sawa? But if you are not interested as well, tutasema tungoje mpaka bei yako ifike and then urudi. Yeah, so these are 7 seater car. Kama wewe ni mtu wa familia unatafuta gari ya family, kuja uchukue hii gari. Na ni 1800 cc by the way. Hii ni kama nyoka. So ukiwa na hii consumption yake ni kama consumption ya Toyota Premio Nyoka ama Toyota tuseme Caldina, the likes of Carina, right? Yeah. So ndio hiyo gari iko chonjo kabisa. Acha tufungue engine area tuone. For those who are asking for odometer reading, this one is around 198,000 kilometers. Engine ni ile ya VVTi. Yeah. With 720, this is what you can get in Nairobi, Kenya. Now, as we proceed, allow me appreciate those who are coming to buy through B Auto Space. Guys, you are really doing amazing work. Yeah. Without you guys, our work itasimama kiasi. Unajua lazima Mungu anabariki kazi yako, na kazi yako ni kuuza magari. Kama kazi yangu ni kuuza magari. Na siwezi uza kama hamjanunua, sawa. So the next unit that we have in place is Toyota Raum KBL. I'm not sure kama hii gari tumeionyesha sometimes back, but bado iko kwa soko with only 380. Guys, imagine with 380 uko na gari kama hii. Angalia venye ni safi. Yeah. So many a times utapata Toyota Raum ikienda na around 550 ama hata 600,000 ama 650. Now this one comes with a 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic guys. Yeah, if you are interested, mlango ni ile ya kuslide. If you are interested, give us a call. This is what you will get if you decide to spend 380,000 Kenyan shillings. Now, I'm not sure if financing is available, though according to the year of make, it qualifies to be financed because hii ni ya 2003 na watu wa financing huwa wanaanzaga around 2001 hapo hivyo. Yeah. So with a budget of 380 kuja uchukue hiyo gari uende utumie. Next unit that we have is Voxy.
This is Toyota Voxy KBU number plate. Hii ni ya 2006 by the way, black in color. Ignore that one. It's a creature. So tumesema hii ni ya 2006, black in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Angalia hiyo, venye hiyo gari iko sawa. You don't need to do anything on this unit. But imagine guys, with a budget of 580 na bado unaongea. Right now you know the prices of Noah and Voxy, especially hizo za 2006, gari ikiwa in a good condition. Yeah, you know the prices very well. So with a budget of 580, kuja uchukue hii gari. Many a times utapata hii gari na around 620, 630, 650 hapo hivyo. Even the last one that we had ilikuwa inatoka 680, negotiable kiasi. Yeah, but today kama uko na 580 na bado unaongea, kuja tuongee biashara kwa hii. Sawa? Yeah, gari iko chonjo kabisa, haina shida yoyote. Gearbox iko sawa, engine pia iko chonjo. Yeah. So next tuko na Nissan Caravan. Hii pia ni ya 2006, white in color, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Sorry for the disruption guys, that was another client who was calling to inquire about 110. Anyway, we are soon winding up this video. So tulisema hii ni Caravan ama NV300, right? White in color. Hii ni KBV 206 model, alafu gari ni 14 seater by the way. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta gari ya shule, by the way, there are they three? I think three ladies wenye wako na shule wenye wamenipigia wakitafuta hii gari, and then sijui what happened, sijasikia kutoka kwao tena. Hizi gari tuko nazo by the way, hizo Caravan, be it Bongo, Vanette, zote ziko. We bora tu ukue uko in a position kukujia gari, sawa. So kuna hii hapa hivi, huko nyuma kuna viti, so utajiekea viti. With a budget of 550, kuja uchukue hii gari uende utumie. So kama uko na shule ama you always do that business of transportation ya watoto wa shule, kuja uchukue hii gari. Alternatively, kama unatafuta kitu ya matatu, unataka kufanya kazi ya matatu, kuja uchukue hii gari. Thank you so much guys and see you